بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا جل جلال: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ويقول نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحسن الكلام كلام الله تبارك وتعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ويقول أيضا من أمر التقى: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وكان نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم كلما ركب المنبر أوصى أصحابه بتقوى الله جل جلال. عباد الله، فها أنا أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلال. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nipende kuihusia nafsi yangu, lakini pia nikizihusia nafsi zenu kunako kumwogopa Allah jalla fi ula. Ibadallah, hadhihi alwasiyya wasiyatu Allah jalla jalaluhu lilladhina madhaw, huwa wasia, ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliokuwa kabla yetu sisi, lakini na sisi pia tukahusiwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, aradtu wa hamamtu an udhakkira nafsi wa anfusakum fi hadhihi aljum'ati almubaraka an qawli nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimekusudia nikumbushe nafsi yangu, lakini pia nikukumbusheni nyinyi kunako maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihi Muslim, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhi talqin. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo hii ndugu zangu katika imani, nimekusudia Nikukumbusheni nyinyi kunako maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fama'na dhalik alislam dinun shamil, Uislam ni dini iliyoenea, fi kulli saghirin wa kabirin, katika mambo yote makubwa na madogo. Hivyo ndugu zangu katika imani, usije ukaliona jambo ukalidharau, kwani hujui ni jambo gani ambalo litakwenda kuifanya mizani yako kuwa mizito siku ya Kiyama. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote. Ay la tastakhif ay amalin min a'mali alibada walau kana amran yasira, usidharau jambo lolote ama usiache kufanya jambo lolote katika mambo ya kiibada, hata kama jambo hilo litakuwa ni dogo mno. Limadha? Kwa nini? Liannaka yauma alqiyamati, kwa sababu wewe siku ya Kiyama satahtaj ila mithqala dharratin min alkhair, utahitaji uzito mdogo mno, mfano wa uzito wa sisimizi katika kheri, ili mizani yako iwe mizito. Limadha? Liannaka la tadri, kwa nini? Kwa sababu wewe hujui yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, aya amalin yuthqilu mizanak, ni amali gani katika amali ulizozifanya zitaifanya mizani yako kuwa ni mizito. La tadri, hujui, hal ibtisamuka ala wajhi akhik, hujui kwamba lile tabasamu lako pale unapokutana na ndugu yako pengine ikawa ni sababu ya kufanya mizani yako kuwa mizito, pengine ikawa ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah jalla fi ula. Akhi almuslim, inna alma'rufa alyasir ma'a alma'ruf alyasir yusbih ma'rufan kabira, hakika si vinginevyo bali jambo dogo ambalo ni wema, wema mdogo pengine ukijumlishwa na wema mwingine ambao ni mzuri, lakini ukiwa na sifa ya udogo pia na wema mwingine mdogo, yusbihu ma'rufan kabira, unakuwa ni wema uliokuwa mkubwa. Kama anna as-sayyi'ata as-saghirata ma'a as-sayyi'ata as-saghira, kama ilivyokuwa kwamba uovu mdogo na uovu mdogo, manaki yatakapokuwa maovu yamerundikana, haijalishi ni madogo kiasi gani, yatakuwa ni makubwa. Hivyo ndugu yangu Muislamu, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote. Kadhalik innal ma'rufa alyasir, hakika wema mdogo, yastati'uhu kulla ahadin, anaweza kufanya hivyo kila mmoja, ni tofauti na majambo makubwa. Kama anna la yastati'u kulla wahidin minna an yunfiqa nisfa malahu au thulutha au An yasuma yawman wa yuftiru yawm kamithli siyam Daud alayhi salam, kama ilivyokuwa katika mambo makubwa kwamba haiwezekani kwetu sisi kwamba kila mmoja anaweza kutoa nusu ya mali yake ama thuluthi yake, au kwamba kila mmoja katika sisi anaweza kufunga siku moja na kula siku moja kama alivyokuwa akifanya Nabiyullahi Daud. Hili jambo linaweza likawa zito kwa baadhi ya watu, akhil muslim, lakini ndugu yangu Muislamu, kuna mambo ambayo ni ya kiibada ambayo ala wajhi nnas, ala ayuni nnas tarawunaha saghir, juu ya macho ya watu, watu wanayaona kuwa ni madogo, lakini inda Allahi kabir, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa mno. Ndugu zangu katika imani, alibtisam yastati'uhu kulla ahad, furaha, kudhihirisha furaha pale unapokutana na ndugu yako, hili ni jambo ambalo kila mmoja analiweza. Hivyo tusidharau tukaliona jambo hili ni dogo, pengine ikawa ni sababu ya sisi kupata saada fi dunia wal akhirah. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ash-shaytan yuwaswisu fi suduri nnas, shaitani mara zote ni mwenye kutia wasiwasi katika vifua vya waja. Iblis la'natullahi alayhi aweza kuja kwako mara tu unapoweka lengo ama nia ya kutoa pengine shilingi 1000 au kufanya kheri yoyote ndogo. Ibilisi akakujia akakwambia, hili mbona dogo, subiri utafanya kubwa. Nitoe 500 itasaidia nini? Nitoe 1000 itasaidia nini? Nimsalimie huyu itasaidia nini? Nionyeshe furaha itasaidia nini? Ukadharau katika kutoa. Pengine ungetoa 500 ama ungetoa 1000, lakini ukadharau, ukaidharau 500 yako. Sasa sheitani anakwambia hebu weka malengo, utatoa 5000 pengine siku inayofuata. Unaweka nia hiyo, fatabkhal an 500 wa tabkhal an 5000. Sasa unafanya ubakhili juu ya kutoa 500 na unafanya ubakhili utakapoipata 5000. Hivyo ndugu zangu katika imani, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote. Fa innaka la tadri ma yusaiduka ghada, wewe hujui ni jambo gani litakunufaisha kesho. Pengine ni hii 500 yako umeitoa ukiwa na ikhlas kuliko ile siku ulipotoa 10,000. Ibadallah, la tahqiranna min alma'rufi shay'a. Unduru ila hadhihi almar'a albaghiya, ebu mtizameni huyu mwanamke mwovu huyu, allati saqa kalba, ambaye alimpa maji mbwa. Faghafara Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe madhambi yake kwa kumnywesha maji tu mbwa, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe mwanamke huyu. Akhil muslim, jambo unaweza ukaliona dogo, lakini inda Allahi kabir, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala likawa ni kubwa mno. Na hili ndugu zangu katika imani lilitokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimraa kanat taqumu almasjid. Hii ilitokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mwanamke ambaye alikuwa akifanya usafi msikitini. La adhunnu ahada minkum takhfa alayhi hadhihi alqissa, Sidhani kama kuna yeyote ambaye hakifahamu kisa hiki cha mwanamke huyu mweusi, allati kanat taqumu almasjid, ambaye alikuwa akifanya usafi msikitini, fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imraa saghura amruha ala a'yuni nnas, mwanamke ambaye jambo alilokuwa akilifanya lilikuwa dogo kwa watu, kazi aliyokuwa akifanya haikuonekana kuwa na thamani kwa watu waliokuwa wakimzunguka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala khallada amraha, amelifanya jambo lake, amelifanya jambo la mwanamke huyu kuishi milele. Mpaka leo hii tupo tunamzungumzia mwanamke huyu. Khallada amraha ba'da mautiha, tena baada ya kufa kwake. La lisabiqatiha fil islam, sio kwamba labda yeye alitangulia kuingia katika dini, sio kwamba yeye kanat tafal, sio kwamba yeye alikuwa akifanya jambo ambalo lilikuwa ni zuri kwa watu. La, kanat taqumu almasjid, alikuwa akisimamia msikiti, kwa maana ya kwamba akifanya usafi msikitini. Famatat hadhihi almar'a, huyu mwanamke akafariki. Faqamat ba'd as-sahaba bitajhiziha wa dafniha ahadu al-layal, moja katika masiku alifariki mwanamke huyu. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam qamat bitajhiziha wa dafniha, wakasimamia jukumu la kumwandaa pamoja na kumzika ndani ya usiku huo. Masiku yakapita. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akawa hamuoni mwanamke huyo, akaulizia kunako mwanamke huyo. Faqalu mata, masahaba wakamwambia amekufa. Faqal afala kuntum adhantumuni bihi, kaanna as-sahabata sagharu amra hadhihi almar'a, kana kwamba masahaba walidharau jambo alilokuwa akilifanya mwanamke huyu. Shuf, undhuru akhi almuslim, النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسأل عنها afala kuntum adhantumuni bi, kwa nini hamkuniambia? Kwa nini hamkunitaharifu? Mara tu alipofariki, dulluni ala qabriha, ebu nionyeshe liko wapi kabri lake. Faata qabraha fasalla alayhi, akaliendea kabri lake na akasali. Amrun saghura ala a'yuni nnas, jambo ambalo lilionekana kuwa ni dogo kwa watu, lakini limemfanya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulifata kaburi la mwanamke huyu na kwenda kusali juu yake. Akhil muslim, ndugu yangu Muislamu, usidharau katika wema jambo lolote. Jambo lolote muda wa kuwa ni wema usidharau, fanya. Fa innaka la tadri ma yusaiduka ghada, kwani wewe hujui jambo gani litakusaidia kesho. Undhur ila hadhihi almar'a, ebu mtizame mwanamke huyu kwa kazi yake hii iliyoonekana kuwa ni dhaifu, imemfanya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumsalia juu yake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ibadallah, marra athaniya usikum bitaqwallahi jalla jalal faqad faza almuttaqun. Mara ya pili, ndugu zangu katika imani, niusie nafsi yangu, lakini pia nikuhusieni nyinyi Kunako kumwogopa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na hutuba yetu ambayo unwani yake inasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote. Qad tabkhal an 500, unaweza ukafanya ubakhili juu ya 500 usitoe, ikawa ni sababu ya kufanya ubakhili juu ya 5000 ama 50,000 na kuendelea. Hivyo ndugu zangu katika imani, unapopata wasa wa kufanya jambo lolote katika kheri, fanya, usidharau. Fa innaka la tadri ma yusibuka ghada, kwani wewe hujui jambo gani litakukuta kesho. Pengine amali yako hiyo ambayo ulidharau ama unaiona kuwa ni ndogo, ikawa ni amali yako ya mwisho, ama ikawa ni amali yako ambayo itakupa saada fi dunya wal akhirah. Ibadallah, isma'u lihadha alhadith athabit alladhi min khilalihi ya'lamu almuslim anna badhla alma'ruf walau kana yasiran lan yudhi'a 'inda Allah ta'ala. Hebu sikilizeni haya maneno ambayo ni hadithi. Ndani ya hadithi hii utajua kwamba wema wowote utakaoufanya, haijalishi utakuwa ni mdogo kiasi gani, hauwezi kupotea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unzur ila hadha ar-rajul, bainama rajul yamshi bitariqin wajada ghusna shawkatin ala at-tariqi fa akharrahu fashakara Allah faghafara Allah lahu. Huyu bwana akiwa anatembea njiani, mara akakutana na mwiba, akauondoa, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amrun yasir, jambo dogo la kuondoa maudhi njiani, ikawa ni sababu ya bwana huyu kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Allah jalla jalal, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, yeyote atakayefanya jambo dogo, hata kama litakuwa na uzito mdogo mno, ni katika kheri, yara, ataona, utalipwa kunako jambo lako hilo. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau ndugu yangu katika imani, katika wema jambo lolote. Ibadallah, falkalimatu at-tayyiba min afdalil a'mal fahrisu 'alayha, maneno mazuri ni katika matendo yaliyokuwa mazuri. Ebu kuweni na pupa juu ya kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Fabil kalimati tayyiba yattaqi al-'abdu nar Allahi al-muqada, kupitia maneno mazuri mja anahesabika ameuogopa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena wenye kuunguza uliokuwa ni mkali mno. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqillaha walau bishiqqi tamrin faman lam yajid fabikalimatin tayyiba. Ndugu zangu katika imani, tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa, ile furaha yako pale unapokutana na ndugu yako, hii ni sadaqa. La tabkhal akhi almuslim an ibtisamik, hivyo usifanye ubakhili juu ya kutabasamu, juu ya kuonyesha furaha yako pale unapokutana na ndugu yako. Lianna hadha tudkhilu surura bainakuma, kwa sababu jambo hili linaingiza furaha baina yenu. Muda wa kuwa Muislamu muumini Anayafanya haya talaban limaghfiratin min Allah, kwa kutafuta msamaha wa Allah, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika atakuwa amefanya jambo kubwa. Falwajib akhi almuslim, ilokuwa wajibu kwako wewe ndugu yangu Muislamu, an tukhlisa niyya, ni kuitakasa nia yako juu ya haya. Usidharau jambo lolote katika wema, usidharau, haijalishi litakuwa dogo kiasi gani. Hebu angalia maneno mazuri, hadha yastati'uhu kulla ahad, ili jambo analiweza yoyote. Unaweza ukabadilika ukawa na maneno mazuri, unaweza ukabadilika ukawa na furaha unapokutana na ndugu yako, unaweza ukabadilika ukaondoa maudhi njiani. Yako mambo mengi ambayo yanaonekana ala ayunin nas, yanaonekana juu ya macho ya watu kuwa ni madogo, lakini malipo yake ndugu zangu katika imani ni makubwa mno. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ebu kila mmoja sasa ajalie kuwa yeye, yani ajalie kuwa na matamanio kwamba yeye hatodharau katika wema jambo lolote. Fakam min alma'rufi tamurru bainana fi hayatina min a'mali almaysurat tamurru bina wa nahnu anha ghafilun. Ni mangapi katika mambo ambayo yanapita katika maisha yetu, tena yaliyokuwa ni madogo, tamurru bina wa nahnu anha ghafilun, yanapita tunayaona, lakini tunayadharau, hatuoni kuwa yana umuhimu. Fala tabkhalu ala anfusikum, hivyo msizifanyie ubakhili nafsi zenu, mkayaacha kuyafanya haya kwa kuyadharau. La tastasghiru dhikra Allah, msidharau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna fi dhalika ajrun adhim, hakika katika kumtaja Allah kuna malipo mengi. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Hizi ni amal ambazo ni nyepesi, ambazo anaziweza kila mja, anaweza kila mtu. Thaqilatani fil mizani, ni mazito mno kwenye mizani. Usidharau ndugu yangu Muislamu, fanya yaweza, inawezekana hizi dhikri ambazo unazifanya ikawa ni sababu ya kufanya mizani yako kuwa mizito siku ya Kiyama. La taghfilu fi ta'at walau qallat, usighafilike juu ya taa hata kama taa hiyo itakuwa ni ndogo. Hebu yaangalie maneno ya mama wa waumini Ummu Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo yanayopendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adwamuha, ni yale yaliyodumu, wa in qalla, hata kama matendo hayo yatakuwa ni madogo, hata kama matendo hayo yataonekana kuwa hayana thamani, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, matendo hayo ni makubwa mno. Ndugu zangu katika imani, msifanye ubakhili juu ya kuwatembelea wagonjwa, msifanye ubakhili juu ya kuwapa pole waliokutwa na matatizo. Haya ni mambo ambayo yanaleta furaha katika jamii. Ijtahid ala idkhali surur, jitahidi juu ya kuingiza furaha kwenye kifua cha ndugu yako. Haya ni matendo ambayo kila mmoja katika sisi anaweza kuyafanya. Hivyo ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi mno ambayo yanaonekana kuwa ni madogo, lakini ukweli ulivyo Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa mno. Lakini baadhi nas, baadhi ya watu wameghafilika juu ya haya. Ikhwani, ndugu zangu, udhakirukum, na kukumbusheni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote, walau an talqa akhaka, hata kama ni kukutana na ndugu yako, biwajhi talqi, ukiwa na uso wa bashasha, uso wa furaha. Hili pia ni jambo kubwa ambalo ndugu zangu katika imani unaweza kuliona kuwa ni dogo, kumbe ulipoondoka kwa ndugu yako amefarijika, kumbe ulipopishana naye alikuwa amezongwa na mambo, ulipopishana naye ukampa maneno mazuri, ukamuonyesha furaha, akahisi utulivu, akahisi amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis salat.